Hakimu mfawidhi wa mkoa wa Songwe, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi la kwangu ni dogo, nimekuja tu kutoa salamu za mkoa, lakini niwapongeze sana ndugu zangu wa mahakama kwa kuiadhimisha siku hii. Siku hii ni muhimu, ni muhimu sana kwa Watanzania wote. Lakini salamu zangu hizi lazima nitajumuisha kusema mambo mawili matatu, maana kuna vitu pia kanichomekea hapa hakimu mfawidhi, lazima nivijibu. Lakini awali ya yote lazima tujue serikali ina mihimili mitatu, ina serikali, ina mahakama pamoja na bunge. Bunge kazi yake kubwa ni kutunga sheria. Serikali kwa maana ya dola inatekeleza na kusimamia, lakini mahakama kazi yake ni kutafsiri na kusimamia haki. Sasa hapa kwenye haki nasema mnafanya kazi nzuri, lakini tuongeze speed kidogo. Tuongeze speed. Najua msomi wakili mwakilishi wa TLS amesema hapa baadhi ya mambo nataka pengine niyasemee hapo. Mlisikia siku moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya NBS, akasema mkoa wetu unaongoza kwa mimba za utotoni, na hili nataka kulisemea, nimekuwa nalisemea na leo nitalisemea, na kwa sababu ni siku ya mahakama, siku ya haki, ni lazima tumlinde mtoto wa kike, ni lazima tumlinde mtoto mdogo. Tuna wajibu huo sisi kama wazazi, sisi kama serikali. Wanapotokea watu wenye tabia mbaya za uvunjifu wa amani na kuwafanyia matendo mabaya watoto wadogo kama wale watoto wa shule, unapowapa mimba watoto wa shule tayari unakuwa umeshawavunjia malengo yao ya maisha huko mbeleni. Na wanapopelekwa mahakamani watuhumiwa hawa, ni lazima hatua za kisheria zichukuliwe immediately. Najua wakili kazungumza hapa, anasema ni lazima kesi zikienda haraka haraka zinakuwa wanawakosesha haki watu waliolawiti, waliofanya nini. Unapompeleka mtu aliyelawiti, mtu aliyebaka mtoto mdogo mahakamani, kesi ikachelewa, mashahidi huwa wanatano hostile, ili mnalijua. Sisi tumeona, nimeletewa malalamiko mimi kama mkuu wa mkoa na baadhi ya viongozi, mtoto kabakwa, mtoto kapewa mimba wa shule, kesi inapokawia wazazi wanakwenda wanafanya dili na yule mtu aliyompa mimba mtoto yule. Kesho mtoto anapelekwa mahakamani, anamruka yule mtu aliyompa mimba, anasema hamtambui. Ndio maana tunasema tunaiasa mahakama, mimi kama mkuu wa mkoa, kesi ushahidi umekamilika, haina sababu ya kuchelewa, ahukumiwa asubuhi, jioni aende mahakamani. Hii habari kwamba unamkosesha haki, mtu akishabaka huyo, kwanza nchi zingine wananyongwa. Kuna watoto wanalawitiwa, wanashindwa hata kutembea. Tutawasiliana na waziri wa mambo ya ndani tuone tunafanyaje ili kusudi fedha zije kwa haraka. Mtu manake wanasema mtu akikaa mahabusu muda mrefu bila kupelekwa mahakamani pia hatumtendei haki, kwa sababu kwenye sheria wanasema justice delayed is justice denied. Ukimcheleweshea mtu haki ni sawasawa na kumnyima haki.
Nimalizie kwa kutoa ahadi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na mgeni maalum na wadau wengine kwamba Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji wa haki kwa namna ya kipekee kuhusu haki jinai. Ni rai yangu kuwa ili maboresho ya mfumo wa haki jinai yafanikiwe, wananchi na wadau wengine wenye dhamana ya kufika mahakamani na kwa wadau wengine kutoa ushahidi na maelekezo Waungane nasi kutoa ushirikiano wa dhati katika mchakato mbalimbali inayoendelea katika kuboresha mfumo wa haki jinai na taasisi zinazohusika. Pia nikumbushe tu kwamba jitihada hizi zote zitazaa matunda kwa kila mdau, wakiwemo wananchi, kuepukana na vitendo vya rushwa ambavyo ni adui wa haki. Ninawatakia heri kwa mwaka huu 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Iendelee.
Asanteni kwa kunisikiliza.